Karibu tena mtazamaji, turudi sasa hapa nchini tuangazie taarifa zetu. Baraza Kuu la chama cha Democratic Alliance of Kenya DAP Kenya limetangaza kujiondoa rasmi kwenye muungano wa Azimio, likitaja kusalitiwa na wanachama wa muungano huo. Na katika mkutano uliofanyika mjini Webuye, kinara wa DAP Eugene Wamalwa alishtumu baadhi ya viongozi wa Azimio kwa kushirikiana na serikali katika kupandisha ushuru na kupitisha mswada isiyofaa na hata kusababisha nchi kuwa na hali ngumu ya kiuchumi ambayo inawakandamiza wananchi. Chama hicho kimekashifu hatua ya Rais William Ruto kumwondoa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kusema kwamba ilikuwa ni usaliti mkubwa. DAP pia imemuidhinisha Wamalwa kugombea urais mwaka 2027.
A presidential candidate for the elections of 2027, who is none other than our party leader, Eugene Wamalwa.
The Democratic Action Party will be fielding candidates in all positions, from MCA to MP to women rep to governor to senator to the president. And yours truly has been given that onerous task of carrying the flag into the presidential race of 10th of August 2027.